Watu wanazunguka kweli, tungeuza tungefanya biashara kwa kila namna, lakini Mungu ametuweka hapa ili tumuishi Kristo, ili tumuishi Bwana, tutengeneze maisha yetu, maisha yetu yaliyokuwa ya dhambi, maisha yetu yaliyokuwa yatazamiki, hata tuliita majina mabaya kwa sababu ya ulimwengu. Bwana anataka tutengeneze na yeye, Bwana anataka tumuishi yeye, na ndio maana akatuweka hapa, sio tuje kuonyesha sura ya kwamba mimi leo nilimwona fulani alipendeza sana, no, ila anataka tuangalie maisha yale yajayo, kumpenda kwetu Bwana kusio kwa hapa midomoni kwamba Yesu ninakupenda, ila kuanzia ndani, kwa sababu wanafunzi walisema tunakupenda Yesu, ila ndani mwao walikuwa wanadhamiria tunampenda Yesu kwa sababu tukiwa na njaa atatufanyia chakula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaambia hata siku moja, usije ukamwendea binti leo ukamwambia nakupenda, akamwambia nipe muda nifikirie. Sikiliza, anaposema nipe muda nifikirie, ana maana ya kwamba anachunguza huyu bwana ana cheo gani, huyu bwana ana kazi gani, nisije nikaenda kwake akawa mchoma mkaa. Amesahau mchoma mkaa ndiye anayetulisha mji mzima, kwa sababu bila mkaa watu hawapiki, kwa sababu bila mkaa watu Dar es Salaam hawaishi. Lakini anasema lazima nimtafutie mtu mwenye hela. Sikiliza nikwambie, angalia mtu anayekupenda ni wa namna gani, ukamthamini huyo. Ndio maana Yesu anatupenda. Tuna kila sababu ya kumpenda Yesu kwa sababu yeye ndiye alitupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana watu wa namna hiyo, hata wakija kukaa katika ndoa huwa hawaendi miezi mingi, kwa sababu yeye ataenda kumpenda kwamba Mungu ameniweka niwe nawe huyu, ili au mkiomba ndoa umeomba ndoa, ila yeye amekaa kwamba nimekaa kwake, yeye amesimama kama benki, amesimama kama kikoba. Sikiliza, ukikutana mtu wa namna hiyo hawawezi kukaa muda mrefu. Na vile hata sisi Mungu akipika siku ile, kama tulikaa kwake ili tukapate kula tu, ili Mungu akapate kufanya mambo mengi kwetu, akipika pale Biblia inakiri wazi kwamba atasema siwajui nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajisikiaje umemwabudu Mungu sana kanisani zaidi ya miaka 25, zaidi ya miaka 50, alafu siku moja tu Mungu anakwenda kukwambia sikujui wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajisikiaje? Na ulipoteza muda. Najua leo watu hapo wana kazi zao, wamefunga ofisi zao, wamefunga kila kitu, wamekuja kumtukuza Mungu. Alafu Mungu anakuja kumwambia sikujui wewe, utajisikiaje? Bwana asifiwe. Utajisikiaje? Tukiachana hayo, leo tu unapojua vile unafanya kazi zako, biashara zako, business wengine mnaita, ungekuwa umeingiza shilingi ngapi? Wengine 50,000, wengine 200,000, 300,000, 500,000, lakini upo hapa unatafuta nini? Bwana asifiwe. Unatafuta nini? Kuonekana na watu kwamba wewe ni mtumishi, kuonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana asifiwe. Lazima uelewe upo duniani kwa sababu gani na unafanya nini. Pasipo hilo, wanadamu tutalia, kanisa la Bwana tutalia. Bwana asifiwe. Tutakuja kulia na kusaga meno. Bwana asifiwe. Kwa sababu wanakwambia, sio kashangaa mtumishi wa Mungu amekuja kuwa kuni. Huko tunakotaka kuni ili tuchochelee mboga sio na nini. Yaani mtumishi wa Mungu nakuwa kuni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ogopa sana kitu cha namna hiyo. Lazima ukae kumtukuza Mungu aliye hai. Usikae ili tu kwamba na mimi nipo. Ogopa sana kuitwa mlokole bandia. Bwana asifiwe. Ogopa sana kuitwa mlokole bandia. Amen. Sababu ukienda hata watu wa dini wanakuambia hivi, mimi nimeokoka, mimi nina imani. Biblia inasema hapa, hata ungekuwa na imani ya kuangusha milima, hata ungekuwa imani ya kushusha gorofa sahihi likaanguka pale.
Bwana asifiwe. Kama hautamtii Yesu Kristo, kama hautafuata sheria ya Bwana, kazi bure. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kulikuwa kuna mtu mmoja nimemwona siku moja, alikuwa anahubiri mkutano Mawamba. Mtumishi wa Mungu hapa Tyson nadhani anamjua. Alikuwa anaitwa Pao Mwakasikaga kama sikosei. Gari yoyote itakwama mahali popote, pana mawe, pana makorongo, pana nini. Alikuwa na nywele hizi kama rasta, anafunga mnyororo pale, anafunga kwenye nywele, anavuta gari aina yoyote. Bwana asifiwe. Sijui sebi, sijui nini, nimeshuhudia mimi, nimemkuta Mawamba. Alikuwa anahubiri injili, saizi ameokoka wakati huo. Amen. Gari yote itakwama mahali popote, msihangaike kwenda kukodi trekta kwa kao. Mwambieni niko hapa. Bwana asifiwe. Anakuja kuvuta gari, anatumia nywele. Anavuta gari. Lakini pasipokuwa na Yesu, hata una nguvu za kunyanyua mawe ya wapi, ni bure. Pasipokuwa na Yesu, hata ungeenda wapi ni bure. Hata ukiwarukisha watu mafuta ni bure. Hata ukiwahubiria watu injili feki ni bure. Lazima ukae na Yesu ndani, ndipo Mungu atatambua kwamba nina mtoto. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka lakini mateka, hujui. Amen. Tumesoma neno la Mungu Ijumaa. Umekuwa mateka, hakuna hata mtu anasema watumishi wa Mungu, rudisheni huyu, hamna. Bwana asifiwe. Ila wewe unaimba kweli, unacheza kweli. Bwana asifiwe. Pasipo kumtii Yesu Kristo hakuna mahali utaenda. Na ngoja niwaambie siri hii. Yoyote anayempenda Yesu Kristo, akikwazwa, akifanyiwa chochote, akaambiwa chochote, sijui kasema chochote kibaya, yeye hawazi kitu, moyoni mwake mna furaha. Yanaamini kwamba wewe uko Bwana. Haijalishi amezungumzwa maneno 7,000 kwa siku, yote anaweza kafutikwa ndani ya sekunde moja. Yote anaweza akaribika ndani ya dakika 2. Haijalishi watu wamekaa wakaniwekea vikwazo namna gani, ninakuamini wewe Mungu, hakuna chochote kitakachofanyika juu yako. Bwana asifiwe. Tumeshuhudia watumishi wa Mungu wasio kubebeana mapanga. Kisa ilikuja tu paka nyumbani, akaambia mimi ukiniletea paka nakwambia nakuja kukufyeka asubuhi. Mtumishi wa Mungu ana imani huyo. Liko raba saka tari ama saka, ananena kwa lugha kanisani, anambebea mtu panga. Unamjua Yesu wewe au unabipu kuwa na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anakujia kabisa, nilisikia mtumishi wa Mungu amesema, mimi nakwambia mimi na wewe tutaonana. Kwani saizi hatuonani? Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, usio na kibandiko cha wokovu. Amen. Usio na kibandiko cha wokovu, ila wewe una wokovu wa kweli ndani mwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ogopa sana ile neno, kila siku nalisikia linasema kwamba sio wote watakaosema Bwana Bwana watakaoona ufalme wa mbinguni. Amen. Ogopa sana neno la namna hii. Haleluya. Na ndio maana Biblia huwa inafika mahali nashindwa kuelewa. Kama inasema angalieni hata makahaba watakuja kuwatangulia. Kwa sababu gani? Watu wa leo wanapokaa kanisani wanaruka na kuimba wote tunakupenda Yesu, tunakupenda Yesu, lakini wamekuwa wanampenda Yesu kwa mazoea, wamekuwa wanampenda Yesu kwa kunena kwa midomo yao, wamekuwa wanampenda Yesu kwa kusemezana wao kwa wao, lakini ndani mwao ni watupu, hawana kumpenda Yesu, bali wamekaa na kuzipenda dhambi za dunia. Bwana asifiwe. Unaweza ukasimama juu. Ninaomba neno la Bwana likapate kukuongoza na likapate kukufikisha mahali, kwa sababu likafanyike nuru ndani mwako. Usiwepo tu bila kuelewa unafanya kitu cha namna gani. Usiwepo tu unaabudu kwamba ni saa ya kuabudu na mimi niabudu, no. Usiwepo tu kwamba mimi ni mlokole, no. Ila ujue kwamba neno la Bwana linafanyika kama taa na likapate kukuongoza mchana wa leo, na likapate kukuongoza katika maisha yako. Mahali popote ulifeli, mahali popote ulikosea, mwambie Mungu leo akapate kukuongoza na ukafike mahali na ukaendelee zaidi. Haijalishi ziko hatua zinafelishwa, hebu mwambie Bwana, natamani kuendelea zaidi.
Natamani kwenda mbele, sijafika bado kwenye kusudi, sijafika bado Mungu pale ulipokusudia, na ndio maana bado ninahitaji msaada wako, na ndio maana bado ninahitaji upendo wako, upendo wako wa dhati ukakae ndani mwangu, kwa sababu wakati mwingi nimekuwa ninakukosea Mungu, kwa sababu ndani mwangu sikujua ni kitu gani nafanya, na sikujua kwamba ninaishi neno la Bwana au ninaishi kitu cha namna gani. Mema, tuimbe pamoja asubuhi ya leo. Tunatamani Mungu atutembelee mahali hapa, na tunatamani Roho wa Bwana atushukie. Haleluya. Tumetumika tu wala tukutumika katikati ya uweza wako. Roho wa Bwana tuwezeshe, Roho wa Bwana tuwezeshe leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Oh. Unaweza ukaabudu tena asubuhi ya leo.